Ila mdogo wangu nywele zako chafu. Hakikisha wiki hii unamwambia mama akupeleke saluni.
Sawa dada, ila dada, mfanyakazi wetu wa humu ndani ninamwelewa.
Kwa nini?
Nahisi ni kitu kibaya nikitatokea kwenye kazi ya mama. Lazima tuwe makini na dereva, na smart dereva peke yake.
Sawa.
Oh, tapwitan mama wa dolidoli, sasa nipo uwanjani.
Marhaba.
Mimi sipendi tabu wala sipendi mashaka.
Wacha we.
Mwaka huu yani familia Mama Kavishe ni lazima tuwaonyeshe. Yaani Mama Kavishe huyu, Mama Kavishe gani? Kila siku anatamba yeye mtaa mzima, mji mzima. Hey, chakula chake kitamu kitamu kitamu. Inahusu mume wangu, ni familia, lazima uisambaratishe mwaka huu.
Ah, mke wangu usijali. We mwenyewe unajua tunadaiwa damu ya watu wawili. Na sisi hatuna hata mtoto hata mmoja, tumeshakula watoto wote ufu. Eh? Na hatuna ndugu yoyote wa kupeleka.
Kweli.
Ili ubakie tuchukue vitoto vyake vile vile vinavyojifanya yeye mwenyewe tegemeo lake lile, tuchukue wale tupeleke kule, eh?
Basi taratibu.
Mchezo uishe na sisi kidogo tuishe maisha yetu kidogo yawe mazuri.
Sawa sawa.
Sasa wewe rafiki yangu, wewe kila mara alinge yeye tu, atambe yeye, maisha mazuri yeye, nyumba nzuri yeye, gari mama, mara mitoto mibonge, mara safari.
Umeona eh?
Safari.
Nitafurahi mume wangu. Yaani nitafurahi maanake familia inatamba sana mjini hapa.
Basi wewe ushakaondoa. Utafurahi kuanzia leo na maisha yako yote. Eh?
Yaani mume wangu hapo ndo ninavyokupenda.
Ule unga mweupe si upo ule? Ule usembe ule.
Yaani sio mweupe mpaka bluu yote ipo.
Nataka ule mweupe ule ndio mzuri ule wa kumaliza mara moja ule. Eh.
Ah, nimefurahi mume wangu, sijui hata nikupe nini sijui.
Nipe chochote tu kwa mke wangu. Wallahi.
Basi usijali.
Asante.
Haya.
Asante. Kijana vipi, mbona kunigonga?
Samani mzee wangu.
Eh?
Samani mzee wangu.
Sasa mnapoendesha magari yenu muangalie.
Samani mzee wangu.
Humu barabarani kuna walemavu kama sisi. Eh?
Samani mzee wangu.
Kuna wazee humu. Eh?
Samani mzee wangu, samani.
Lazima mjue kuna watoto wadogo, kuna vipofu, kuna wenda wazimu.
Samani, samani sana mzee wangu.
Basi kijana, kwa sababu umeniomba radhi, nakusamehe kijana wangu, usio na wasiwasi. Wewe ni kijana mzuri sana.
Sawa mzee wangu, nisamehe lakini.
Eh, unajua kuomba radhi, nimekusamehe kwa moyo mmoja kabisa. Moyo mkunjufu kabisa kijana wangu.
Sawa mzee wangu. Sawa mzee wangu.
Haya, unakwenda wapi kijana wangu?
Mimi ni kijana wa Mama Kavishe, napeleka chakula ukumbini.
Aha. Unapika chakula ukumbini?
Eh.
Sasa niko naona mbona unawasha ya huku? Ndio maana mimi niko na wahi haraka haraka kuvuka, unajua unaenda hivi.
Ah, njia hii fupi, njia hii ndio naijua mimi, naona ni fupi hii ya kufikisha kwenye.
Ah, huku unapotea mdogo wangu. Pita njia hii hapa rahisi sana hapa moja kwa moja mpaka ukumbini.
Ah, kumbe na hii inafika huko.
Ah, yani hii ndio nyepesi kabisa hii.
Aya, nashukuru mzee wangu.
Eh, asante kijana.
Ah, nashukuru mzee wangu.
Haya, uende salama eh?
Aya, asante mzee wangu.
Haya baba. Haya baba.
Vipi?
Usimsikilize yule mzee. Geuza njia na ufuate njia aliyokuelekeza mama.
Sawa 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 sawa.
We mzee Tenga. We mzee Tenga. We mume wangu we. We mzee Tenga. Amka, kumekucha bwana.
Vipi?
Nataka hicho kichwa chako kifanye kazi kama kompyuta.
Kivipi sasa?
Kwa nini kila jambo tunalofanya kwa Mama Kavishe tunafeli?
Sasa kama unaona hiyo kazi hiyo ni rahisi, fanya wewe.
Yaani mimi nakushangaa sana, wewe mtu mzima ushindwe na yule mtoto mdogo.
Sasa mtoto mdogo huyo vipi? Kwani hajui kula yule? Hana uhai yule? Hana Mungu yule? Sikiliza mke wangu. Lazima uelewe kwamba mimi ile kazi kwanza niliifanya kwa kukufurahisha wewe tu moyo wako. Lakini mimi sipo kabisa huko. Mimi nilishakwambia tokea zamani, tufosi kupata damu. Sisi tunadaiwa damu ya watu wawili. Watoto wetu sisi tumeshakula, wamekwisha. Hatuna mtoto kutoa damu. Watoto wake yule mama Kavishe ndio wanafaa sisi kupeleka damu. Lakini wewe umeang'ania tu. Biashara yake, biashara yake. Nimefanya kwa ajili ya kukufurahisha wewe tu mke wangu.
Sasa nakwambiaje, utakufa wewe. Kwa sababu wewe ndio unatakiwa yani uwe ngangari kwa kumdhibiti yule mtoto. Lakini wewe unampa uhuru, Mama Kavishe atazidi kupanda juu. Sio tutazidi kujititia chini.
Nielewe mke wangu. Haya mambo tunakuwa nayo hayo, tutaweka mpasuko. Matokeo yake tushindwa kuelewana mimi na wewe, alafu hata ndege natucheka. Badala ya wewe na mimi tukae tutafakari ni jinsi gani tunaweza kuishinda ile familia, sio unanielewa? Nimeshakwambia tu focus kutafuta damu, sio kitu kingine tena, sijui nini nini. Hiyo achana nayo mke wangu. Sasa hivi tu focus damu hiyo, tukishapata damu watoto wake wawili wale tukishawachukua wale, elewa wazi kwamba yule mama atanyong'onyea ile biashara, hatofanya tena, atakuwa anawaza watoto wake tu. Mbona unashindwa kunielewa mke wangu kipenzi wewe vipi mama? Eh?
Wewe kila siku ndo maneno yako, alishakuchoka.
Mauzauza ya mzee Tenga anataka watowe kafara watoto wa mama Kavishe. Bonge na likizo, bonge na likizo, bonge na likizo.
Lakini mama, kabla hatujaondoka, naweza nikakuuliza swali?
Ndiyo mwanangu, niulize tu.
Kweli mama, nikuulize?
Niulize ndiyo.
Hivi mama, wewe na baba mlikutanaje?
Mbona swali gumu sana hilo mwanangu?
Mama, nimeuliza tu na shauku la kujua.
Ni stori ndefu lakini nitakwambia kiufupi. Mimi na baba yako nimemkuta akiwa na mahusiano na mwanamke mwingine kabla yangu. Yaani mimi nimemfahamu akiwa na mtu mwingine. Lakini yule mwanamke alikuwa na uwezo wa kifedha sana, ambapo yeye ndo alikuwa tegemeo kubwa sana kwa baba yako. Na yule mwanamke alibahatika kupata mtoto, nimemkuta kama na miaka miwili, miwili na nusu hivi. Lakini kuna siku yule mwanamke alivamiwa pale nyumbani kwake na watu wasiofahamika, wakampiga sana na wakaondoka naye yeye pamoja na mtoto wake. Sijui yule binti saizi anaendeleaje, yuko wapi, anafanya nini. Naumia sana. Lakini ipo siku tutakutana naye, labda atakuja kumtafuta baba yake, kwa sababu yule ni dada yako kabisa.
Mama, kama unaongea ni kweli, basi ukweli upo mbioni kujulikana.
Haya.
Yes, hello. Naam, naam, habari yako? Waendeleaje? Niambie ndugu yangu. Sawa, hamna shida. Sema ndo nilikuwa najiandaa kutoka hapa. Kwa hiyo kama inawezekana fanya haraka. Kuna mahali naenda mara moja. Sawa sawa. Utanikuta. Sawa sawa.
Sasa afande, nimekupigia simu, kuna kitu mimi nataka tukizungumze kabla yule mzee hajarudi.
Sawa, kitu gani hicho?
Si unajua tena afande, kama nilivyokuambia afande, niko mbioni kukamilisha misheni yangu niliyosubiri kwa muda mrefu kwa mama Kavishe.
Sawa. Sasa kuna kila kitu ambacho tumekizungumza kuhusu zile dokumenti. Fanya kila mbinu unapata ile dokumenti ili tuweze kukamilisha ushahidi wetu wa moja kwa moja, kwa sababu bila kufanya hivyo tunaweza tukatumia muda mrefu sana kwenye hili jambo.
Ila kweli kuhusu zile dokumenti hata wewe usiwaze, lakini kuna kitu kimoja kinanipa wasiwasi afande. Inaonekana yule mama kuna hata baadhi ya vitu anamficha mume wake. Sijajua kwa nini na sijajua ni shida gani kwa nini anamficha mumewe.
Unajua nyinyi watoto wa kike, swala la kuficha mambo ni kawaida. Alafu baada ya hapo yanapotokea puani ndio mnaanza kutafuta msaada na kuhangaika. Okay, tuachane na hayo. Hivi huyu mzee Kavishe anaishi wapi kwa sasa?
Huyu mzee ni mtu wa kusafiri sana. Na toka nimefika pale nimemwona siku moja tu, na hiyo siku alikuwa anajiandaa naondoka safari, na safari zake waga ni za nchi za nje.
Lakini kinachoniumiza sana na ninasikitika sana, hakuweza kutambua kuwa mimi ni damu yake. Hicho ndio kitu niliumia sana ile siku.
Ah, sawa. Sasa tufanye kitu kimoja. Siku akirejea, naomba unijuze, kwa sababu na yeye pia lazima afanyiwe uchunguzi.
Hapo nimekusikiliza, lakini kama vile nilimsikia mama mke wake anaongea naye kwenye simu, anamwambia kwamba anarudi wiki ijayo. Nahisi akirudi atanituma nikampokee airport. Nahisi huo ndo utakuwa mwanzo wa kuanza kumfuatilia ili tukamilishe dokumenti zetu kwa usahihi.
Sawa. Na naomba hili jambo yani lifanye kwa umakini sana, kwa sababu tukiteleza kidogo tumeharibu kila kitu. Lakini bila kupitia haya maumivu makali ya kufiwa kwa mama yako, sidhani kama leo ungekuwa askari mpelelezi. Kiukweli unafanya kazi yako vizuri sana, hilo nakupa hongera, hongera sana.
Asante afande, lakini nimepitia maumivu makali sana, maumivu yanayochoma mpaka moyo wangu, na ndio maana nimepambana kuipata hii kazi ili kusudi nifuatilie kifo cha mama yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huo ndio uchungu nilionao na ndio uchungu nitazidi kuwa nao mpaka nikamilishe kazi yangu. Na kuona ulikuwa umejiandaa unataka kutoka.
Huu mtoko kuna mahali nilikuwa naenda mara moja, si unajua mambo ya mjini, leo tupo huku, kesho tupo huku.
Okay, poa afande, tutazidi kuwasiliana.
Haya, nakutakia siku njema. Haya, hamna shida.
Naomba tusali, lakini Bonge usitufanyie kama juzi. Wenzio tunafumba macho tunasali, tunapokuja kufumbua macho umeshakula chakula chako tu umemaliza, umekula na cha mwenzio. Sipendi.
Sawa shangazi.
Haya, tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uishiye juu mbinguni, bariki chakula kilicho mbele yetu, tupate nguvu ya kutumikia vema, ukambariki na aliyekinunua, ukamwongezee zaidi. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Dada, naomba nimiminie chai. Hivi mnasikia hizo kelele au ni mimi tu? Mbona kama kuna kelele nje? Ndiyo, kuna kelele afu inaonekana karibu kabisa na geti letu.
Usimuue, mwanangu, usimuue, tulia, usimuue, mchawi mwache, usimuue, usimuue, mtu kazimia. Wewe ulikuja kufanya nini?
Jamani, Makavishe, Makavishe tusamehe. Mama Kavishe tusamehe, tumewaroga sana, tumeitesa sana familia yako Mama Kavishe. Bonge huyo tumemtesa sisi, na juisi siku ile mume wangu alitaka kumpa ili amtokomeze.
Huyo
Tusamehe sana Mama Kavishe, Mama Kavishe nisamehe sana, tusamehe mimi na mume wangu, tumewatesa sana, tumewaloga sana, ili mradi maisha yenu yawe chini, lakini haijawezekana. Tusamehe mama yangu, tupo chini ya miguu yako, tusamehe.
Kavishe, hata huyo msichana wako wa kazi huyo sio msichana, ni mwanao, mtoto wa mzee Kavishe, ni afisa wa polisi huyo.
Bonge na Likizo, bonge na likizo. Bonge na likizo, bonge na likizo.
Watoto wa mama Kavishe, Mama